Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia sasa hivi. E bwana, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. E bwana, tupo na mwanadada Zarinah Hassan Zari Boss Lady, mrembo kutoka huko South Africa. Unajua zile Mama T mwenyewe.
Mama T.
Sasa ni kwamba tunafahamu kwamba jana ilikuwa ni siku ya wakina baba duniani. Yes, siku ya sisi.
Sisi wenye watoto wetu. Watoto sisi wenye watoto. Tulikuwa jana tulikuwa naangalia je,
Sio siku ya wanaume, siku ya wanaume aga haipogo.
Huwa haipo. Ni siku ya kina baba na kina mama.
Haipogo kabisa, ni siku ya wakina baba na wakina mama.
Sasa jana ilikuwa ni siku hiyo kwa ajili ya yaani ni sherehe ya kina baba. Yaani sio kama mwanaume, yaani mtu yeyote ambaye amebahatika kuwa na mtoto, yaani wa kiume kuwa na mtoto, yaani aidha alivunja amri ya saba akawa amezaa na mwanamke kwa njia yoyote ila akapata mtoto.
Wa kiume.
Jana ilikuwa ni siku yake ya kusherehekea na ilikuwa ni kidunia.
Kweli. Ya, ilikuwa ni duniani, si Tanzania.
Ni duniani nzima, yani ya watu wengi sana wameweza kutakiwa vitu kama vile, na sisi pia mi wengi sana, mke wangu pia mimi alinitakia.
Tumeona bwana, tumeona mastaa wengi bwana.
Kwa hiyo bana mambo yalikuwa fresh sana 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 sana.
Status kule zilichafuka jana za WhatsApp.
Happy nini, Happy Father's Day.
Inaitwa Happy Father's Day.
Jana ilikuwa ni siku yetu bana.
Yeah. Sasa bwana, tunafahamu wengi tulikuwa tunahisi kwamba maybe Zarinah Hassan Zari Boss Lady atamkaushia Mondi, unaona, lakini tumeona ameweza kufanya kitu kwa ajili ya Mondi.
Yeah, okay.
Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz amejipatia watoto wawili kutoka kwa Zarinah Hassan Zari Boss Lady. Kwa pia yeye ni baba.
Yeye ni baba.
Kwa kama yeye ni baba, jana ilikuwa ni siku yake.
Ilikuwa ni siku yake kweli.
Unaona? Sasa Zari ameweza kuposti picha ambayo watu wengi kwanza imeweza kuwashangaza. Unajua hii ni picha ambayo hatujawahi kuiona.
Sehemu yoyote. Yaani toka
Kipindi unaiona tu kaniambia hii picha mbona sijawahi kuiona?
yaani sehemu yoyote haijawahi kuonekana. Alafu hii picha ni mpya kwa sababu unajua hii style ya Diamond kwa anajifunga vilemba hivi afu kwa amejaa hivyo, kwa huo muonekano wao unaonekana ni ule wa sasa hivi wa gym, anavyoshinda gym na studio.
Kwa maana yake Zari anaomba picha za Mondi. Ni mpya. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hapa alimtumia mke wake akamwambia, alimuomba au mke wake ndo alimuomba akamwambia naomba nitumie picha, au mara nyingi sana watu wanaita tabia kutumiana picha. Umeona? Unaona yani ni mazoea ya kila siku
Kwa sababu kama Diamond hajiposti sehemu yoyote, hatuwezi tukasema kwamba Zari alienda labda kuidownload, unaona?
akaichukua.
Kwa maana yake ni kwamba Zari alitumiwa picha.
Alitumiwa picha.
Bwana, hebu tukuone siku hizi. Mke wangu najua CV bwana, nimenenepa sana bwana, nimegym bwana.
Au nimekonda siku hizi bwana. Alafu Diamond asifa na muonekano bana. Imeshakuwa mtu fulani limeshajaa, yani ni mkono fulani wana, lazima Zari ajirudishe.
Mkono hilo limkono fulani hivi.
Lazima ajirudishe.
Akiona limkono hilo mwanangu.
Yaani unajua yeye watu wote hata kama alikuwa anasema sasa nitakuwa unipe picha ambayo endapo nani Tanasha atakuposti au Hamisa atakuposti tofautiane, naomba unipe picha kipekee. Zari aliomba vile akasema usijali mama, mimi nakutumia picha ya kwako peke yako hata kama nakutukana.
Hata kama wanakutukana. Wanasema sijui ni nini, Zari anajidai.
Si Zari anajidai si ni mambo kama yale. Diamond akabidi atoe picha yake na akamtumia mtoto.
Sasa baada ya kutumiwa hiyo picha, Zari akaja akaiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba Happy Father's Day baba 4 au baba wanne.
Baba wanne.
Unajua zile. Anasema heri ya siku ya wakina baba, baba wanne.
Baba wanne.
Tunafahamu kwamba Diamond ana watoto wanne.
Yeah.
Nilani Tiffah, Dylan pamoja na yule mtoto wa Tanasha Donna Oketch ambaye ni Nasibu Junior, au sio?
Tanasha. NJ. Yeah, okay.
Hafahamu kuhusiana na hizi skendo za mtoto wa Mwanza sijui wapi huko.
Mtoto wa kwanza wa Mwanza yule ajulikanaye kwa sababu Diamond mwenyewe anasema sasa ni mtoto wangu, lakini ndio hivyo ashatembea, ashachukuliwa na bibi yake yupo Japan.
Sasa hapa hivi Zari anaendelea kwa kusema kwamba pray for life to see them grow in a greater adult being. Unaona kwamba ombea kwa maisha watoto wako wakue wawe wakubwa. Anasema hayo ndo matakwa na maombi ya wazazi wote. Anasema anafurahi kwa sasa hivi kukuona unatimiza majukumu yako. Anasema tunakukubali sana, akuweka vimoji fulani vya kushukuru. So ukiangalia huu ujumbe wa Zari ni mfupi lakini una maana kubwa sana.
Maana kubwa sana.
Anasema kwamba heri ya siku ya wakina baba, baba wanne. Maana yake ni kwamba hajawatenga hata wale wengine.
Wala watoto wengine kwa maana kwamba si
Kwamba kwa kusema eti awe binafsi sijui ashukuru Nila baba Nila ni baba Tiffah, no, baba 4, baba wanne.
amejumuisha watoto wake wale watoto wa Diamond wote wanne.
Unaona?
Na
Alafu akamwambia kwamba bwana ombea tu wawe na maisha wakue, wawe wakubwa.
Unaona, ombea kwa maisha wawe wakubwa, wakuwe watoto wako. Anasema hayo ndo matakwa pamoja na maombi ya walio wazazi wote.
Maombi ya mzazi.
Unaona, anasema kwamba sivyo bwana, tunafurahi kuona unatimiza majukumu yako.
Tunafurahi kwa unatimiza wajibu wako.
Anasema glad to see you doing your party now.
Ya kweli.
We appreciate you. Unaona?
Yeah, of course.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Zari bwana, kwanza inavyoonekana ni kwamba kumbe sisi tunaweza tukawa tunaongea ongea maneno, wakina Kalima Story anasema tumrudishe Zari, tumwache Zari, tumrudishe Zari. Kumbe wenyewe bwana wanapatana.
Ya, ushapatana kitambo sana. Unajua yani wameshapatana. Alafu Zari anavyoonyesha kwamba ni mtu fulani ambaye hana ubinafsi, ila kwa sasa hivi anachoshukuru ni kwamba Diamond karudisha moyo wake wote kuhudumia watoto wake Wote, sio kwamba ya, na anamshauri, yani kama vile anamshauri aendelee, hata wale watoto wengine ambao ni wawili ambao sio watoto wake Zari, aendelee kuwa support na wao pia.
Wote. Si tu Nila na Tiffah. No, yani Kweli.
Umeona, manake ni mwanamke fulani ambaye hana kinyongo cha kwamba eti mbona amezaa na mtu fulani, alafu mbona yani hivi anaweza kuwa anamsupport watoto wengine, mimi wa kwangu akawaacha, au awasupport watoto wa kwangu wale wengine awaache. Hapana. Anachotaka baba kama baba awajibike kwa kila kitu. Yani kwa watoto wake wote, si yeye ndo amewazaa, basi awajibike kwa kila mtoto.
Kweli.
Ndo Zari anavyomshauri hivyo Diamond. Kwa maana nawaombea watoto waweze kukua na aweze kutimiza wajibu wao. Yaani yeye kama baba sasa atimize wajibu kwa watoto wake.
Kweli.
Kwa maanake ni furaha moja kubwa sana kwa nani?
Kwa Zari.
Kwa Zari, kumuona Diamond sasa anawajibika na atimiza majukumu yake anatakiwa kuyatimiza kwa watoto.
Kweli.
Ya, kwa jana ilikuwa ni siku yake, ilikuwa ni siku ya kina baba na wamemkumbuka kwa namna hiyo.
Ya.
Zari amemkumbuka baba watoto wake.
Na itakuwa ni furaha sana endapo hata wale wengine wakifanya hivyo. Tutakuja tukuletea story ambayo inamhusu Hamisa Mobetto, nini ambacho yeye pia jana alikifanya kwenye hiyo sherehe ya wakina baba duniani. Unajua japokuwa na Tanasha pia vile vile tutakuja tuone kwamba nini ambacho yeye pia alikifanya.
Na Tanasha pia.
Tunafahamu kwamba wote hawa ni wazazi ambao wameweza kupata watoto kupitia Mondi au Diamond Platnumz. Ijapokuwa sasa hivi yupo single mnyama. Na anasema kwamba hahitaji mahusiano ya na mtu yoyote na mwanamke yoyote.
Anakuambia yupo single, anahitaji mahusiano yoyote. Kweli.
Sasa hivi yeye bwana ni kuswali tu.
Sawa.
Yaani unaona ndio kitu ambacho amebakiza. Kwa mwanamke yoyote ambaye labda anahitaji kuwa katika mahusiano na Diamond, siku kama hii pia au anamposti mtoto wake au anamposti Mondi alafu na kumwambia kwamba heri.
Happy Father's Day.
Heri anasema kwamba utasema heri ya heri ya baba duniani.
Heri ya baba duniani.
So sasa hivi kidogo nafasi hazipo.
Maana jamaa ameshafunga milango, anakuambia sasa hivi ni ibada na hahitaji mahusiano yoyote.
Nafasi hazipo kwa sababu ya
Kwa hiyo wale wapenzi watazamaji wa kina dadas, mtaendelea kumwona Diamond yupo gym na anapiga mziki, yani anapiga show, ndo kazi iliyobaki sasa hivi kubwa.
kweli. Bas.
Kwa hiyo kama mlikuwa mnataka kuona kwa Diamond, nahisi kama mmechelewa ndugu zangu madada. Kwa hiyo bana, mimi nawapa pole kwa sababu jamaa alikuwa bado ana nafasi.
Aisee Zari, mbona bwana Zari kamkaushia Ivan?
Amna, sasa aweza kumkumbuka sababu mtu hayupo.
Okay.
Yaani hata kama ndio maana siku alipost picha ya babake, ni babake yule, babake na Zari mwenyewe. Ya, lakini hawezi akamposti Ivan kwa sababu mtu mwenyewe hayupo. Hata kama ukija ukampongeza, yaani mtu hayupo, hawezi akaona.
Hawezi kuona. Ya, ndo wale ambao unakuta mtu mama yake bwana ana simu ya kigoroka alafu anakuwa anamweka status kila siku.
Naweka status kila siku, mamako hata aone.
Alafu anasema mama nakupenda sana.
Mama nakupenda sana.
Alafu wewe hujaiga hata kumwambia mama yako kwamba unampenda. Kwa sasa hiyo status nani anaiona?
Nakupenda live. Alafu anakuwa nani hiyo na tutangaza sisi wananchi au inakuwa I sound I make sense.
Kweli.
Ndio maana hata yeye aliamua kukaa kimya na aweza kuongea kitu chochote, ila nahisi alimkumbuka siku zile ilikuwa ni anatimiza miaka 3.
Yeah.
Ilikuwa miaka 3, 4, 3.
Mitatu kitu kama hicho.
Ya, alimkumbuka ndio hivyo, kwa sababu ilikuwa ndio siku yake aliondoka duniani, kwa hiyo lazima ifanye vile kumkumbuka.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.